Kenya hii haitaenda chini, Kenya itainuka. Kenya itainuka, na kwa hivyo musiwe na hofu yoyote. Vijana Gen Z mliuawa na hii serikali, na tuko tayari kuhakikisha kwamba, mimi naona as was mentioned in the Bible, the king, unajua King David, ilifika mahali, I think it was God who gave Abraham that promise that they will never lack a leader. We are here to pronounce the name J.M. Kariuki. Mji huu will not lack a leader. Kama ni huyu kijana JM, huyu JN Junior aanze kama MCA Kilimani, zote tutakuwa kule. So that the name JM Kariuki in the next dispensation ambayo itahusisha watoto itakuwa really clearly that spirit of JM Kariuki.
As we say goodbye to Mrs. Kariuki, let us take this opportunity to pay tribute to this great family of J.M. Kariuki. J.M. Kariuki is an inspiration to many people. And I want to confirm to the people of Kenya that my leadership today is inspired by J.M. Kariuki, fighting for the weak, the poor, the downtrodden, fearlessly, without fearing, bila kuuziwa woga. Huyu J.M. Kariuki alitetea wanyonge, alisaidia watu wengi sana kupata mashamba, akakuwa wa kusimama na haki ya Wakenya. And that is why he was assassinated on 2nd of March 1975. 50 years down the line, what J.M. Kariuki was fighting is what we are fighting today. Huyu alitishwa, huyu J.M. Kariuki bwana ya huyu mama alikuwa anakatazwa kwenda kufanya kampeni. Wa leo huyu Kasongo anakataza sisi kuzunguka Kenya. Same thing is happening. Lakini sisi kama JM hatuwezi nunua uoga hata kama tuko na pesa ya kununua, si ndio? Na tunataka kusema ya kwamba we must fight for the liberation of our country and the economic empowerment of our people. Na hiyo tutaendelea. Huyu JM bwana ya huyu mama alikuwa pale Hilton pale juu, alikuja akaitwa akaambiwa kuna watu wanaita we pale chini. Hao watu hakuwa Onyango, hakuwa Musyoka, hakuwa Onyonka, hakuwa Kiplagat, hakuwa Makwere, alikuwa ni Kamau na Njuguna na Kimani na Mwangi. Ni Mwangi tondũ ndĩrauga JM akunyanĩirwo nĩ andũ kĩ? Akunyanĩirwo nĩ andũ arĩkũ? Akunyanĩirwo nĩ andũ arĩkũ? Akunyanĩri arĩa makunyanĩire JM no makunyanĩire Dedan Kimathi ya nyũmba ĩno itũ. Akunyanĩri acio ũmũthĩ ũyũ nĩo marakunyanĩra nyũmba itũ kwa Ruto, nĩo maratwendia, nĩo maramugĩra ngemi akĩũraga ciana citũ. Andũ a nyũmba itũ twĩmenyerere, tũkĩũraga nyoka tũrage hamwe na kĩ? Na matumbĩ. Nĩguo nyoka yũragwo hamwe na kĩ? Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Sasa wewe Bwana Kithinji, katibu aretwo atia ateu? Wewe Bwana Kithinji, listen here. Wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja Hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane, kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua, wale wengine umesema wapigwe risasi mguu. Masomo ililetwa na Kibaki umeharibu, matibabu ililetwa na Uhuru umeharibu, biashara imekwama, mashamba ya watu maskini umechukua. Wakenya wanatuambia tukusafirishe uende nyumbani. Kwa hivyo ukiona hiyo wanaume tano na mama moja wakikutana, wanatafuta mtu mmoja ya kupeleka wewe nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. As we say goodbye to Mrs. Kariuki, let us take this opportunity to pay tribute to this great family of J.M. Kariuki. J.M. Kariuki is an inspiration to many people. And I want to confirm to the people of Kenya that my leadership today is inspired by J.M. Kariuki, fighting for the weak, the poor, the downtrodden, fearlessly, without fearing, bila kuuziwa woga. Huyu J.M. Kariuki alitetea wanyonge, alisaidia watu wengi sana kupata mashamba, akakuwa wa kusimama na haki ya Wakenya. And that is why he was assassinated on 2nd of March 1975. 50 years down the line, what J.M. Kariuki was fighting is what we are fighting today. Huyu alitishwa, huyu J.M. Kariuki bwana ya huyu mama alikuwa anakatazwa kwenda kufanya kampeni. Wa leo huyu Kasongo anakataza sisi kuzunguka Kenya. Same thing is happening. Lakini sisi kama JM hatuwezi nunua uoga hata kama tuko na pesa ya kununua, si ndio? Na tunataka kusema ya kwamba we must fight for the liberation of our country and the economic empowerment of our people. Na hiyo tutaendelea.
Lakini nilipokuwa nakuja hapa nilipata simu nyingi sana. Watu walikuwa wananiuliza, wewe Wamalwa, tunasikia wewe na Kalonzo mnatafutwa na mtu anaitwa Kasongo. Hizo simu zimetoka Kenya yote siku ya leo. Nilipofika hapa na Kalonzo, Riggy G akatuuliza, hey, nasikia nyinyi wawili mnatafutwa na Kasongo. Na akatuambia mkiitwa msisahau kuniita. Riggy G, nataka nikwambie ya kwamba tukiitwa, mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo, huyo kuzo wetu Riggy G ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule Wamunyoro, tafuta Riggy G uzungumze na yeye. Otherwise sisi tumeamua kutembea pamoja. Tulianza safari hii na Kalonzo 2 years ago. Mwaka huu ukianza tukaungana na Riggy G. Na tunataka tuhakikishie watu wa mlima huu, watu wa Nyandarua, vile mmetuona hapa tukiwa watatu na tuko timu kubwa ya one term. Sisi hatutawachana. Kasongo hatutafuta asitutafute hadi tumrudishe Sugoi kule alitoka. Mama, ukifika huko peana salamu zetu kwa JM Kariuki. And tell JM Kariuki he will never be forgotten by this great country. And tell him the Kenya he foresaw of 10 million, 10 millionaires and 10 million beggars. 50 years later, Kenya remains one of the most unequal countries. We now have 10 trillionaires and 25 million beggars who live below the poverty line. One of the trillionaires anatoka kule Sugoi. Mwaka jana aliorodheshwa kuwa the most corrupt president in the whole world. Mwaka huu ameorodheshwa kuwa the richest president in the whole world. He is a trillionaire in 3 years. Na sisi tumesema tukimwachia aingie second term, there will be no country left.